Kwa nini watu wana celebrate Father's Day?
Father's Day. Hiyo ni siku ilikuwa ya wakati wa Kenyatta.
Okay. Wakati wa Kenyatta. Kwa nini Kenyatta kaanzisha mambo ya Father's Day?
Alianzisha maneno ya Father's Day wakati wa kupigania Mau Mau.
Ah, wakati wa kupigania Mau Mau. Ilikuwaje labda?
Ilikuwa walikuwa wanapelekana na mzungu na akafungwa Kapenguria.
ndio
Sasa lazima wakiweka Father's Day.
ndio Ndio wakaweka Father's Day baada ya uhuru kupigana na Mau Mau.
Mau Mau.
Nitajie mataifa mawili ya Afrika ambayo yanatawaliwa na mfalme, yani king. Ukipata na kupatia unga wa mfalme. Mataifa mawili ya Afrika ambayo yanatawaliwa na mfalme, yani king. Ukipata na kupatia mfalme unga.
Mzee niokolee hapo.
I paid for your school fees to go and learn.
Afrika hakunanga king.
Afrika hakuna king.
Hakuna mgani.
Hakuna taifa linalokontroliwa, linaloruliwa na king.
Afrika hakuna.
Uko sure?
Ah, niko sure hakuna.
I paid for your school fees to go and learn.
Unga mimi nataka niwapatie. Nitajie wafalme wawili ndani ya Biblia. Ukipata na kupatia unga.
Wafalme wawili ndani ya Biblia.
Maana unga ni mfalme. Kwa hivyo nitajie wafalme wawili ndani ya Biblia. Ukipata na kupa unga. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nini niambie? Mambo poa?
Mbona
mfalme wa kwanza?
Mfalme wa kwanza ni King nani?
Ngoja, ngoja. Nyamaza. Wewe tulia, tulia mzee wangu. Ehe.
Mbona inanipita pita?
Halo.
Mzee niokolee mimi inanipita. Mimi najua tu mmoja.
Nitajie wafalme wawili ndani ya Biblia.
Kuna King Solomon.
King Solomon? King mwingine?
Huyo mwingine simjui.
Haya, kwa sababu umepata moja, shika unga. Amepata moja. King mfalme anaitwa King Solomon. Haya, nani mwingine tena na unga? Nitajie mataifa mawili Afrika ambayo majina yake yako na irabu moja moja. Ukipata na kupatia unga uende ukakule ugali. Mataifa mawili Afrika ambayo majina yake yako na irabu moja moja peke yake. Swali rahisi hilo. Ngoja kidogo, ngoja hapa, unga wako hapa, ngoja kidogo. Mataifa usiwaangalie, watakoroga, watafanya usiingie mbinguni. Mataifa mawili ya Afrika ambayo majina yake yako na irabu moja moja peke yake. Chemsha bongo.
Hiyo ni ngumu.
Hiyo ni ngumu. Wakati mimi nilikuwa na miaka 6, mdogo wangu alikuwa half my age. Sasa hivi mimi niko na miaka 28. Mdogo wangu ako how old? Ukipata unga unaenda nao.
14.
Miaka mingapi?
14.
Miaka mingapi eti?
14.
Leo juma ngapi?
Jumanne.
Very good. Sasa hii Jumanne ingekuwa Jumapili, kesho ingekuwa Jumatatu. Sasa jana ingekuwa juma ngapi? Jana.
Nne. Alhamisi.
Alhamisi. Alhamisi juma ngapi kwa kizungu?
Wednesday.
Yesu Kristo kabla asulubishwe alikuwa ameandika vitabu viwili vya Bible. Kimoja ni Genesis, cha pili
Exodus.
Lakini naweza shikwa.
Oh.
Naweza shikwa nkanyongwa, kwa hivyo viache.
Hizo chain peke yake ni kama laki ngapi?
Hizi hapa ni kama laki na. Hapa ni laki na.
Alafu Gold moja ya gold hapa.
Ndio nakwambia ni laki na.
Ngapi? Moja laki na ama zote?
Zote mchanganyiko.
Oh.
Kama laki na 80 hivi. Manake hii 80, hii nayo 80, hapa ni 30, manake nkembamba nkanyuzi. Kwa hivyo yani hapa mimi mwenyewe nikisimama na kama 200,000 hivi.
Yani unasema wewe umevaa kama 200,000.
200,000 na tena.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
Chemsha bongo mbio mbio. Chemsha Moja mara mbili ni ngapi?
bongo. Moja. Moja.
I paid for your school fees to go and learn.
Swali linasema hivi mzee wangu. Wakati mimi nilikuwa na miaka 6, Mdogo wangu alikuwa half my age, alikuwa
Miaka 6. Mdogo wako alikuwa half age.
Half my age.
Half your age. Na wewe uko na ngapi?
Na sasa hivi nimefikisha miaka 28. Hivi kumaanisha mdogo wangu ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 17.
Ngoja mzee wangu, ngoja. Ngoja tupige mahesabu pamoja.
Piga mahesabu.
Ukipata kama ni ukweli unaenda na unga.
Piga ni ukweli. Kwa ile wewe ulikuwa half. Si ulikuwa half?
Ndio. Yeye ndo alikuwa half.
Yeye alikuwa half ya miaka yako. Nyinyi na yeye alikuwa na miaka ngapi?
Mimi nilikuwa na miaka 6. Yeye alikuwa na half of my age. Sasa hivi mimi niko na miaka 28.
Miaka 28.
Kumaanisha yule mdogo wangu ako how old?
Yeye ndio mkubwa kuliko wewe.
Balayo,
Akiwa mkubwa kuliko wewe, hiyo miaka 3 muongezee kwa hiyo yako. 0.
Unga ni wako, nimekupatia uende upike ugali. Sasa nitajie unga umeandikwa mfalme. Umeandikwa mfalme, sawa?
Haya. Habari zenyu wananchi.
Unga umeandikwa mfalme. Sasa mimi Mimi nataka
Unga imeandikwa mfalme. na ndio ugali ile mzuri sana Kwa wananchi.
Asante.
Na muendelee kununuaga hii unga. Mkienda supermarket mnanunua hii unga.
Mfalme kizungu ni nani? Mfalme kizungu.
Mfalme kizungu.
Wasikukoroge wale.
Mfalme kizungu.
Ni nani?
Mfalme kizungu.
Ndio.
Kwako hata wewe ni mfalme.
How many legs do you have?
Miguu mitano.
Eh?
Umesema?
Uko na miguu
tano.
Miguu mitano.
Hey.
Uko na miguu mitano yote. Yote in total.
Yote in total.
Ni miguu mingapi?
Mitano.
Itokee ghafla bin vu upate $100 za Kimarekani kwa ujumla. Na sasa pale najua utakuwa ushaomoka ghafla tu. Kwa maoni yako ama kwa mtazamo wako, zile pesa wewe utazifanyia nini?
It's about to go down.
Yaani ghafla tu ushapata pesa zote hizo.
Mimi naenda Ulaya, nikaishi Ulaya. Ndoto yangu yani kuishi huko nje huko kwenda kuishi maisha mazuri.
Unatoka Kwale?
Siwezi ishi tena Kwale, naenda Ulaya.
Unapanda ndege wewe.
Naenda Ulaya brother.
Sasa umefika Ulaya? Ile balance utatumia kufanya nao nini kule?
Kule naoa bibi wa kizungu. Tunazaa watoto Wa kizungu.
wa kizungu.
Nanunua kishamba kule Ulaya.
Unajenga.
Najenga. Hapo zenye zitabakia. Natafuta hata kama gari ama kama gari ya kutembelea kule.
Oh, kule kule Ulaya.
Na relax na la maisha mazuri. Alafu nazima simu ya watu wa nyumbani wasipige biashara.
May God forgive you.
Irabu tano nitajie ya kwanza.
It's about to go down.
Virabu ngapi?
Irabu tano
za pipeline.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi nitakusaidia.
Ya kwanza?
Eh?
Ya kwanza?
Ya kwanza inaitwa 2020. Icon.
Icon.
Generation.
Eti?
Generation ile iko pale. Si ni vilabu na taji. Iko ingine pili ya wachang'aa iko huko chini.
Hizo ndo irabu, njoo msaidie. Taja irabu tano.
Irabu tano.
Msaidie mzee hapo.
Msaidie. A, E, I, O, U.
Well done. Clap am for yourself.
Nataka utusaidie kuelewa tofauti kati ya kaka gumu na kaka laini. Tofauti ni nini?
Tofauti ya kaka gumu Na laini.
na laini. Ndio.
Utofauti huko, Utofauti ni miti.
Tupe.
Kumekucha, kumekucha.
Ile miti yenye unakata. Ukikata mti ambao huo uko soft, kaa lake litakuwa soft.
Pull up, pull up, pull up, just pull up.
Ukikata mti mgumu, kaa lake litakuwa gumu.
Kwa mfano, ni mti gani ukiukata unakupatia kaka laini?
Kama mwembe.
Mwembe.
Msufi.
Msufi.
Mbuyu, miti kama ile Kaa laini.
Mbuyu inakupatia kaakaa laini.
I paid for your school fees to go and learn.
Na ni mti gani ukiukata unakupatia kaakaa gumu sasa?
Kama kuna mti unaitwa mnago, mkulu,
Mkulu.
Mkulu. Miti kama ile ndio inakuwa makakaa yake ni magumu.
Magumu ndio inatoa kaakaa gumu.
Gumu.
Kwenye ile solar system ambayo tulifunzwa, si ndio eh? Inakuwa na planet T.
9.
Nitajie hizi planet 9 ama uzitaje mpaka pale utashindwa. Ya kwanza?
Ya kwanza ni Mbari. Mbari ni Mwaziro wa kwanza. Kuna Mjibana, kuna Mkauma, kuna Mchonyi, kuna Mrabai, kuna Wadigo, kuna Mduruma.
So kulingana na wewe hizi planets ni nini yani?
Hizi planets na kidogo zinanikoroga, lakini ni kwamba sisi Waafrika sisi Waafrika huwa tuna mila zetu.
Yes. Waafrika
Sasa hizi mila ndo tukaja tukazipanga, zikapangwa sasa.
zikapangwa sasa kiplanet.
Sasa ukaambiwa ndo kuna Mijikenda anaanza na kama Mwaziro.
Shut up, you know if you do anything.
Ni gani kwa zile umetaja ile planet ambayo iko karibu na sun? Yaani ukikuwa huko jua linawachoma ama wanalalamika kwamba jua nkali huku, yaani iko karibu na sun.
Mimi nikinukuu hivi fikra zangu na na akili yangu
Akili yako ndio
sehemu kama ya Bamba Bamba huko huko kwa Wagiriama huko ukifika
Kwa Wagiriama. So planet ya Wagiriama kule Bamba.
huko ndo utapata hata hizi manyasi zenyewe utapata zimechomeka tena mvua ya nyesha.
Functions of the body parts, sawa? Function of Kazi ya mdomo kufanya nini?
The body parts. Kukula na kuongea na kukula.
Kazi ya mdomo kufanya nini? Kazi ya pua kufanya nini?
Kusikiza.
Kazi ya pua kufanya nini?
Kusikiza.
Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Mungu ndo alimzaa Yesu.
Hapana, lakini si tunaambiwa ni mwana wa Mungu ama?
Okay. So kama we ni mwana wa nani wewe?
Mimi?
Wewe sasa.
Mimi ni mwana wa Mungu na mwana wa baba yangu.
So babake Yesu ni nani sasa mwanawe?
Baba.
Tukiachana na hiyo, Yesu alizaliwa mji gani? Which city?
Bethlehem.
City.
Ama mji si Bethlehem, si city.
So ni kulingana na nini?
Jericho, Bethany. Nazareth.
Taja moja basi. Taja nyingi.
Nazareth basi.
Oh, Nazareth. Ndio Yesu alizaliwa.
Ama kwa hiyo zizi ya ng'ombe sasa. Acha tuseme hivyo. Acha tuseme kwa hiyo zizi ya ng'ombe sasa.
Ndio Yesu alizaliwa.
Hapo ndo alizaliwa. Hiyo
Zizi ya ng'ombe iko mji gani?
Hiyo zizi ya ng'ombe silikuwa kwa nyumba tu mahali tu.
I slap the devil out of you.
Hivi hizi alphabets zote kabisa zinakuwa ngapi zote ukizihesabu yani?
Alphabet za Kenya.
Okay, zote tu.
Alphabet.
Ziko ngapi?
Zikiwa counties 47.
47 alphabets, eh? Okay. Hebu tutajie hizi alphabets zako unasema ni 47.
Mombasa. Nakuru hapa kwetu tuko.
Nakuru hapa kwenye tuko home county. Aha, nyingine?
Nairobi. Nairobi.
You say rubbish.
Dogo njoo msaidie. Layers of the skin.
I have a backbone.
Eh?
I have a backbone.
You have a backbone? 2.
I have a hair.
You have hair. 3.
I have a spinal cord.
I paid for your school fees to go and learn.
Mambo. Uko gudi?
Mimi nakuona tu YouTube leo nimekuona angalau wewe.
Hebu wasalimie mashabiki wajue tuko Naivasha leo.
Haya, mashabiki aje? Mko ndakas. Mimi nataka ninyunye.
Leo hii umepatana na Mungu. Mungu amekuruhusu.
Sasa wewe ndo Mungu.
Kuja msanii.
Ati Mungu.
Wakati sasa si mimi, lakini kwa mfano umepatana na Mungu ghafla.
Na Mungu amekupatia nafasi moja, umuulize swali moja ambalo linakusumbua kichwa chako.
Ghafla. Sawa.
Wewe utamuuliza Mungu swali gani?
Ako wapi?
Kwa mfano.
Oh, kwa mfano. Mungu, mbona uchukue mtu mwenye napenda sana? Atajibu aje?
Go and ask your grandfather.
Huyu jamaa namuonanga YouTube sana, leo ndo nimemuona. Kuja nikuonyeshe wewe hapa hivi.
Tuimbie wimbo wa taifa basi wa Kenya. Wewe si ni Mkenya?
Ah. Hapana. Ngoja. Ngoja.
Anataka kukusaidia. Songea basi umsaidie.
Namshukuru Mola kanijalia mrembo wa sura hadi tabia, nina kila sababu ya kujivunia yeye. Yani kila kona umetimia, napenda manukato ukinukia, ukinigusa ninazimia yeye.
Kabla uzimie sasa. Wimbo wa taifa.
Ndege na wanae.
Nakwambiaje? Wimbo wa taifa.
Anakuchanganya. Haya, mimi nishapiga salute, twende.
Sawa, tufanyaje? Nianzishie tu hivi. Amini, niendelee.
Oh God.
E Mungu Baba yetu. Unajua unasomaga watu YouTube hivyo, mimi nishakuona, acha ufala. Fanyaje?
Maliza, uko sawa, uko sawa.
Ah.
Uko sawa.
Anguzaje kuna kichele?
Mchele.
Kichele.
Nini hiyo sasa?
Mokuchu. Ah, usimfanyie ufala mbele ya mbogi hivi hapo.
Haya,
Imekuwa safari ndefu yenye mateso. Machozi mizinga.
Sasa wakati yule King Solomon alipeana oda ya kwamba watoto wote wamezaliwa wakati wa Yesu Kristo amezaliwa, aliweka oda King Solomon watoto wauawe kuanzia mwaka wangapi kuja chini wakati baby Jesus amezaliwa.
Wewe unajua wewe umezoea kutuenjoy sana juu YouTube uliulizaga fala mwingine ukamuulizaga aje na nikacheka sana. Ati ulimuulizanga hivi, ngoja wachana hiyo yako kwanza. Ulimuulizanga ati umeoa mwanamke hamjaienda kwenyu. Baada ya kwenda kwenyu unapata ghafla baba yako in law ndo mwenye wake in law. Sasa ulikuwa unamuuliza nini? Acha kutukuma kweli.
Mambo poa?
Mimi niko poa bro.
Wanakuita Billy Mia.
Mimi naitwa Billy Mia, Smini ya madada.
Jina lako Mia liko na irabu ngapi? Mia.
Bwana, iko na irabu mbili.
Gani na gani?
Mi na ya.
Mi na ya. Sawa, hivi kwa mfano, Kwenye nyumba yenu wewe uko na wadada wawili.
Naam. Naam.
Yaani kwenye nyumba yenu mko na dada wawili.
Naam.
Ni mfano.
Naam.
Na kila dada ako na brothers watatu.
Ehe.
Kwenye ile nyumba yenu kwa jumla mtakuwa watu wangapi?
Niko na dada wawili.
Na kila dada ako na brothers watatu.
Ako na brothers watatu kila dada.
Kwa hiyo nyumba yenu mtakuwa watu wangapi nyote?
Kwa hivyo pale kuna watu sita pamoja na wawili, hiyo ni ngapi? 8 pa mimi 9.
Kwa hivyo nyote mtakuwa ngapi?
9.
Umepigaje hiyo hesabu? Hebu tuende pole pole.
Si umesema nina dada wawili.
Ndio.
Na kila dada ana brother watatu.
Ndio.
Kwa hivyo dada mmoja watatu, mmoja watatu.
Ehe.
Au ni wangapi?
Ni wangapi?
6.
Ni 6.
Plus dada wawili 8. Plus mimi. Ama mimi niko kati ya watatu pia.
Go and ask your grandfather.
Kwa hivyo mko wangapi?
9.
9.
Eh.
Sawa, turudi pale tushauri wanaume ambao wako na midwives. Ya, umeoa kwanza? Umeoa?
Sasa nimeoa.
Oh, sasa umeoa, lakini nyuma kidogo haukuwa umeoa.
Nilimekuwa na wengi kwa muda imepita.
Oh, lakini sasa so umetulia eh?
Yeah.
Ah, very nice, very nice. Sasa kwa wale ambao hawajatulia, unapata mwanamume ameoa, Lakini huku nyumbani, huku nje mitaani anakuwa na midwife. Wewe kama mwanamume ambaye umeoa na umetulia kwa ndoa na unaheshimu familia, unafikiria ni kitu gani kinasababisha wanaume ambao wameoa wanakuwa na midwives?
Labda hawatosheki na wale wa nyumbani.
Hawatosheki na wake zao.
Wakikuja hapa wanaumia.
Wanaumia. Inabidi watafute midwife.
Midwife wasaidie mzigo.
Wasaidie mzigo. Wewe hebu washauri, unafikiria mwanamume kukuwa na midwife ni jambo zuri?
Kama hajakubali kwenda nyumbani haiwezekani.
Kama midwife hajakubali kwenda nyumbani Aachane naye.
haiwezekani. Aachane naye, anamtumia vibaya.
Anamtumia vibaya.
Kukula mali ya mzee
wa boma.
Na wale wanakosa school fees ya kwenda shule. Wengine wanakosa chakula.
Ndio.
Na hapa wa midwife analishwa, analipiwa rent.
Midwife huko anashughulikiwa rent nini kila kitu.
Ule wa nyumbani anachunga ama anaangalia kila kitu, anasahaulika.
Anasahaulika.
But pia wanaweza kuongewa huko.
Kwa hivyo unamshaurije?
Waache midwife.
Waache midwives. Watulie na wake zao.
Waende nyumbani wasalimie wale.
Iseta Aziga, I will bury you alive.
Haya, what do you call the brother to your daughter in English?
Brother-in-law.
The brother to your sister in English unamwitaje?
The brother to your sister in English. Yes. Brother to your sister in English. Brother.
Tunanyamaza. Msimkoroge mkamfanya kose.
Brother to your sister in English. Ah, si grandma, acha ujinga. Brother to your sister in English.
Yes. Your sister. Your sister, yeah.
Ah, hiyo najua bwana. Ah, hiyo najua.
Mwacheni. Yeah, take your time.
Hiyo najua. Hiyo najua. Tulieni bro. Shh. Si mnajua ni power.
Power.
Power. Yes. Brother to your sister. That's my uncle.
Go and sit down.
Sasa mimi nataka utusaidie huu umati wajue. Hivi Yuda Iscariot alikuwa na wanafunzi wa Yesu wangapi wenzake?
Yuda Iscariot alikuwa mwanafunzi, hakukuwa na wanafunzi. Yeye ndiye alikuwa mwanafunzi kati ya hao wanafunzi.
Swali langu lilikuwa nini?
Yuda Iscariot alikuwa na wanafunzi wangapi?
Sauti baba. Sauti, sauti. Yuda alimsaliti Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Ah, mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa nini Yuda alimsaliti Yesu mara tatu?
It's about to go down.
Kwa sababu alikuwa anataka pesa.
Alikuwa anataka pesa, eh? Yuda alimsaliti Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Mara ngapi Yuda?
Mara tatu.
Mara tatu.
Iseta Aziga, I will bury you alive.
Yuda nani alikuwa anaitwa Yuda nani yule?
Yuda Iscariot.
Yuda Iscariot, eh? Alimsaliti Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Go and sit down.
Past tense ya think ni thought. Sema thought.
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 Past tense ya think ni Past tense ya cheat ni
thought. chitiwa.
Nitajie mataifa mawili kwa yale mataifa ambayo yako kwenye Afrika ambayo majina yake yako na irabu moja moja peke yake.
Hakuna irabu moja. Wewe nitachie, hakuna irabu moja.
Hakuna?
Hakuna. Niambie kwanza, niambie kwanza. Usiangalie Kenya. Niambie kwanza. Wewe ni gani? Ya tuambie ndio tujue.
Kwanza
hakuna jina inaondoka bila irabu. Mimi nasoma Kiswahili man. Nimesoma Kiswahili. Wewe nitajie. Wewe nitajie.
Ah, anitajie kwanza. Hatuendi kwingine. Nitajie kwanza.
Sawa, nakutajia sasa hivi.
Majina bila irabu hakuna jina.
Kwani irabu ni nini?
Irabu ni A I E O U. Si ndio?
Haya, na mimi swali langu nimekuuliza.
Ah, jibu kwanza hilo ndio tuendelee.
Nimeuliza aje swali? Niulize basi vile nimekuuliza.
Unasema nikutajie mataifa ya Afrika yenye aina irabu.
ndio Yenye kuna irabu moja moja.
Unasema yenye irabu.
Yenye kuna irabu moja.
Irabu ni nini kwanza?
Si ndio umezitaja?
Nikusomese irabu ni nini?
A E O U.
Eh, hiyo. Hiyo ni irabu man.
Sasa kwa sababu unajua irabu ni nini, nitajie yale mataifa.
A E I O.
Very good. Sasa nitajie mataifa mawili ambayo yako na irabu moja moja peke yake.
Wewe. Nimekujibu hivi. Hakuna jina la Afrika alina irabu zaidi ya mbili. Sina sidi.
Oh, ni mbili kuendelea. Amepata amekosa?
Elewe mimi.
Haya, amepata?
Irabu ni nini?
Haya, ngoja nikufundishe. Alafu tuimbe.
Nitakubali.
Jina la kwanza ama taifa la kwanza, Egypt. Egypt iko na irabu ngapi?
Hiyo umepata. Ah, lingine. Ah, ananifunza.
Uelewi.
Mwalimu Nimepata, nimefikiria hivi amepata.
Kitu ya kwanza uelewi. Kitu ya kwanza uelewi kwa sababu hujasema ni ngapi.
Niambie lingine.
Ya pili, Chad. Chad iko na irabu gani?
Haelewi bado.
Ah, ngine.
Sasa vipi? We. Kitu swali ni kwamba
Yaani ukitamka jina Chadi mwisho inamalizia irabu gani?
Sio Chadi, Chad.
Ukusema Chade. Ulisema hivyo? Ukusema hivyo? Pia matamshi yako ni mbaya.
Honestly, I don't think you're normal.
502 na sufuri ngapi tena?
Iko na sufuri mbili. 32. Chebane 32.
500.
Matinya ang'wan.
502 iko na sufuri ngapi?
Mbili mbili, iko ni mbili, ni mbili. Ni mbili.
Umepiga mtu simu akwambie.
Iko na sufuri ngapi?
Siko na
mbili.
Iko na ngapi?
Nne.
500 ngapi?
Mbili.
Ziko na sufuri ngapi?
Nne.
502 iko na sufuri ngapi zote?
Zote.
Nne ama mbili.
502.
Ipe mimi. 502 iko na sufuri ngapi?
Siko na nne.
Hiyo 500 ipe mimi.
Iko na nne.
Waangalie wale alafu waambie. Ngapi?
Iko na nne.
Ngapi?
Mbili.
Hey!
Imenishinda.
1000 twende. Lia kwa sauti.
Sawa.
Machozi yatoke. Lia baba. Lia, lia. Lia baba. 1000. Ameshindwa. Nani? Haya, njoo hapa. Njoo hapa. Wewe toka, umeshindwa. Njoo mbio, njoo mbio. Mbio. Lia kwa sauti, machozi yatoke 1000. Sauti. Sauti. Twende.
Ai wewe imekata.
Haya, lia mama. Sauti.
Wai akisitoke. Wai.
Haya, wameshindwa. Wacha niende na 1000 yangu. How many legs do you have?
20.
Hey! Past tense ya think ni?
Thought.
Thought. Thought.
Thought.
Past tense ya cheat ni?
Short.
What do you call the brother to your daughter in English?
Anaitwa nephew. Is it nephew?
The brother to your daughter in English ndo nephew.
Hebu. Umenitumbukiza chooni. Niache. Niulize swali la kweli.
Nichafua.
Haya, wacha tukuachie.
Poleni jamaa.
Kutangulia sio kufika, kizungu utasemaje?
Kutangulia si kufika.
Eh, kizungu sasa.
Hapo pa kutangulia na kufika.
Eh.
Hapo kuna kizungumkuti.
Twende nayo. Kutangulia sio kufika kwa kizungu.
Kutangulia si kufika. Kutangulia si kufika.
Eh, kwa kizungu.
Eh. We go,
We go,
we go fast, we come.
We go.
We come late.
Hizi alphabet zote zinakuwa ngapi? Zote kabisa ukizichanganya.
Alphabet za kwanga. Alphabet ndio A I O ama
Sio zote ziko ngapi?
Za kuwa saba.
Saba.
Ndio.
Alphabet.
Saba saba.
Kwa elimu yako ama kwa fikra zako ama kwa akili yako mbio mbio, ni watu sample gani ambao wanaweza wakafanya one night stand?
Okay, mimi watu kama wale ni kama madaktari.
Au madaktari.
Daktari anaweza kukesha kusimama, kutembea huku nini, amesimama.
Oh, amestand the whole night.
Alafu mtu kama mchoma mahindi, mchoma nyama.
Mchoma nyama.
Ni mtu ambaye anaweza simama hivi akafanya shughuli zake kuanzia asubuhi mpaka jioni ama usiku mzima amesimama.
Okay.
Watu kama wale.
Wale ndo wanapiga one night stand.
Kabisa.
Ah, wewe ushawahi kupiga one night stand labda?
Okay, nishawahi. Nishawahi kukesha kujenga. Kujenga. Kijiko na kubandika jiwe paka asubuhi. Nishawahi. Kabisa.
Okay. Ah, unajua labda best yako mwingine ambaye ashawahi kufanya one night stand?
Ah, namjua.
Nani anaitwa nani?
Ah, kuna mdogo wangu anaitwa Kahindi.
Yeye alifanya one
Ashafanya, hata sasa bado anafanya.
Sasa wewe ile wakati unafanya ile one night stand yako, experience ilikuwaje? Tuelezee experience.
Ilikuwa hadi kwa sababu inabidi ujukumike na ile kazi, mwenye kazi aione imefanyika.
Ndio.
Na utumie akili yako yote, ujuzi wako wote utumie pale
kwa one night stand.
Kabisa.
Na labda baada ya hapo pale pale yule ambaye ulikuwa unamfanyia one night stand ali ku appreciate?
Alikuja akaniambia okay, wewe ni fundi mzuri na chenye unafanya pia ningetamani tufanye hii kazi sote muda wote Kwa sababu nilitumia ujuzi wangu wote ili nikubalike kwa ile kazi.
Mbele kila siku. Chemsha bongo moja hapa mbio mbio. Kwa mfano, wakati mimi nilikuwa miaka 6, mdogo wangu alikuwa half my age.
Okay.
Sasa hivi mimi niko na miaka 28. Mdogo wangu atakuwa na miaka mingapi?
9. 9.
Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Afrika iko na countries ngapi?
7.
7.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Nitajie?
It's about to go down.
East Africa.
Go and sit down.